Basi tuliendelea hivyo. Mama yangu akawa amefunga safari ya kutoka Iringa kuja Kahama kunitazama, lakini akiwa kule Iringa kabla hajaja alienda kwa mganga wa kienyeji ambaye yupo hapo kijijini kwetu, kwa jina anaitwa Sekinguza, ni mwanamke ambaye ni mganga anayetegemewa sana na kijiji. Basi alipoenda hapo alimfanyia taratibu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Tunajua wanadamu tumaini kubwa lipo huko, usipokuwa na Yesu watu hukimbilia kwa hao ambao wanaitwa wataalamu. Basi akawa amepangiwa kupeleka kuku watatu na akawa amepeleka kuku wawili, anadaiwa kuku mmoja. Dawa akafunga safari sasa kuja Kahama.
Yaani mganga alimpatia dawa gani ilikuwa?
Hizo dawa kulikuwa kuna dawa ambazo ni za unga unga na majani majani, zilichanganywa na kukorogwa wakajaza maji ya lita 5 ambazo nilitakiwa ninywe na nyingine kwa ajili ya kuogea.
Sawa.
Na dawa nyingine ilikuwa ni dawa nyeusi ambayo alikuwa ananichanja na kunipaka maeneo ya usoni, kwenye mikono na kwenye vifundo vya miguu, hasa mguu wangu ambao ni mzima huu wa kushoto. Kwa hiyo nilichanjwa sana chale nyingi na ilinipasa ninywe yale maji yote. Kwa hiyo nikawa nakunywa hayo, lakini sikupata nafuu yoyote. Sikupata nafuu yoyote. Hapo sasa tumeshaingia mwaka mwingine 2015. Basi nashukuru kazini nilikuwa nafanya kazi na mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi ni mchungaji, anaitwa Mchungaji Zakayo. Kwa kipindi hicho alikuwa ni mshirika katika kanisa la EAGT kwa Mchungaji Emmanuel Kimburu Kagongwa. Basi kuna siku nikawa nimelala, ilikuwa kwenye majira ya saa 11, nikiwa kama katika hali ya ndoto, nilikuta kitanda kimezungukwa na watu wamevaa nguo nyeusi, wanawake wamekizunguka kitanda chote, alafu wote wakiwa wanatamka nyama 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 nyama. Kwa kweli nilikuwa ni mtu ambaye siongei, ilitoka sauti ya ukunga kubwa ambao waliokuwa wananiuguza walikuwa ni nje, wakawa wamekimbia kuja ndani kuona kuna nini kimetokea. Basi nilipotoa ile sauti, ile hali niliyokuwa naiona pale ikawa imeisha, lakini nipo katika taharuki fulani kama mtu mwenye hofu ninayeogopa sana. Basi wakawa wanashangaa sana, wanauliza, siwezi kujibu kwa sababu hata kuongea nilikuwa siwezi kuongea sawa sawa. Mdomo wangu ulikuwa ni kama umepinda, yani maji yenyewe walikuwa wanatumia kijiko cha mtoto mdogo kuninywesha maji. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa chakula changu siku hizo zote toka 2014 mwezi wa 11 huo mpaka 2015 kwenye mwezi wa 4 hivi ilinitokea hiyo hali. Basi wakawa wamenituliza pale, baadaye nikaja nikapata usingizi. Nikiwa usingizini nikaja sasa kuona mtu ambaye amesimama karibu na kitanda changu ambaye ni mweupe, haieleweki yani kwamba ni mavazi ameyavaa, lakini ni mweupe kutoka juu mpaka chini, akiwa anasema mwanangu njoo, mwanangu njoo. Kwa yule mtu sikupata ule mshtuko kama niliopata mshtuko wa kwanza. Ikawa ile taswira imepotea mbele yangu. Ilipopotea, nilipokuja tu kuamka, jambo la kwanza lililotendeka la ajabu, nilipata sauti ya kuongea. Niliongea, nikamuita mke wangu, mke wangu. Akawa asikii kwa sababu sauti ilikuwa ya chini.
Lakini bahati nzuri na yeye alikuwa anaingia ndani kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Alipoingia akakuta nipo macho. Basi nikawa nimemuita, akawa ameisikia ile sauti, akashtushwa sana kuona ameisikia hiyo sauti, ambapo ilikuwa ni vigumu kwangu mimi kuongea. Nikawa nimemwambia, Bwana, naomba mkaniitie huyu aliyeokoka, Mr. Zakayo, mwalimu mwenzangu. Tuma mtu huko kazini, na ilikuwa bado ni majira ya saa za kazi au ni masaa ya kazi. Basi wakawa wamemuita pale huyu mtumishi wa Mungu, akaja. Wakamweleza, bwana, huyu mgonjwa leo amepata kuongea, na jambo la kwanza lililosisitiza tu tukuite wewe. Kwa hiyo unaweza kumsikiliza, labda kuna jambo anataka kuongea. Niliongea neno moja tu, nikawa nimeacha kuongea tena, nikawa nimemwambia maombi. Neno tu moja, maombi. Basi huyu mtumishi wa Mungu, mchungaji Zakayo, akawa ameshauri patikane usafiri wanisafirishe kutoka hapo Mpera mpaka Kagongwa kwa mchungaji Emmanuel Kimburu. Basi wakawa wamenibeba, wakanipeleka huko, na siku hiyo bahati nzuri tulikuta washirika wote walikuwa wanafanya kazi kwa mchungaji hapo, walienda kumsaidia kazi. Tuliwakuta wote hapo. Tulifika majira kama ya saa 10 hivi 11. Basi wakaanza huduma ya kuniombea. Waliniombea, waliponiombea, baadaye nilipokuja kupata ile hali ya kusimama na kupata akili timamu kabisa ya kutambua mtu mmoja na mwingine, wakawa wananiambia nilikuwa ninaongea vitu vya ajabu sana na lugha ambazo hazieleweki. Niliongea hata lugha ya Kisukuma wakati nina muda mchache sana ambao nilikuwa nimeuishi kwa Mpera na sikujuana sana na hata wanakijiji kwa muda huo mchache. Lakini yalikuwa ndiyo hayo maroho, kwa namna nyingine tunaweza kusema ni mapepo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nimeteswa na hizo roho za giza, roho za mauti ambazo zilitamani kuchukua uhai wangu, kwa sababu muda wote wa maisha yangu shetani alitamani kuyawinda maisha yangu. Nashukuru hili jaribio la mwisho la shetani ilikuwa ni kumpiga teke chura, kwamba nilipigwa teke kumwelekea Yesu. Hili jaribu ndilo lililonipeleka mimi nikapata kuokoka. Kwa hiyo siku hiyo waliponiombea, nilipata kupona na nikaweza kusimama kabisa siku hiyo hiyo, mchungaji akiwa amenishikilia mkono akinipatia zoezi la kutembea, kupiga hatua hapa na pale, nikajikuta nimepiga hatua. Baada ya hapo nilisikia njaa. Kumbe kipindi chote sili ilikuwa ni njaa kubwa mno. Nikawaomba wanipe chochote. Kwa hiyo wakaniletea chai pale, vikombe vitatu, nilikunywa vikombe vitatu na mandazi 6 kwa siku hiyo. Na huo ndio muujiza ambao ulinitokea. Kwa hiyo nikawa nimepona kwa jina la huyu Yesu Kristo aliye hai. Na kama nilivyokuambia ndugu msikilizaji, ni siku ambayo nilipata hata kula katika siku zote hizo ambazo nilikuwa naumwa. Miezi yote hiyo sikuweza kula chochote zaidi ya kunyweshwa maji kwa kutumia kijiko cha mtoto mdogo cha kunyweshea dawa. Basi hiyo ndo ikawa, na huo ukawa mwanzo wangu wa mimi kuweza kumwamini Yesu Kristo na kumpa maisha. Basi siku inayofuata, kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, tulikaa Jumamosi, Jumapili tukawa tumealikwa kanisani.
Tulipofika Jumapili kanisani, mchungaji aliniongoza sala ya toba baada ya kunielekeza habari za wokovu na habari za huyu Yesu ambaye aliacha mbingu na enzi kwa ajili ya kuja kuwaokoa wanadamu. Hatuokoi tu kutoka dhambini, lakini anatuokoa pia na masumbufu ambayo shetani anatusababishia katika maisha yetu ya kila siku. Basi nikawa nimempa Yesu maisha kwa mara ya kwanza 2015. Kaongozwa sala ya toba pamoja na familia yangu, na kwa sababu muujiza uliotendeka na mama yangu aliyehangaika kwa waganga aliona huo muujiza jinsi ulivyotendeka, na yeye alimpa maisha Yesu. Kwa hiyo familia zima pale tukawa tumeokoka. Mke wangu alikuwa ametoka familia ya kichungaji katika kanisa la KKKT, lakini kwa muujiza ule aliona ampe Yesu maisha tena, kwa sababu kwa maisha yake yote hajawahi kuona namna Mungu anavyoweza kutenda miujiza yake katika hali ya masumbufu ambayo ameyapitia, taabu alizozipitia katika kuniuguza. Pamoja na kwamba alikuwa na dini nzuri, lakini maombi yake hayakuweza kusaidia mimi kupata nafuu. Lakini alipotajwa huyu Yesu na mtumishi wa Mungu na watumishi wengine waliokuwepo pale, mimi nilipata kupona. Nikupe andiko moja hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Tasoma katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 4 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Wayahudi na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Ninataka nikuchelee ndugu msikilizaji na mtazamaji kwamba tunapomtaja huyu Yesu ni Mungu kamili anayeponya. Biblia inatueleza wazi kabisa kazi ambazo alizifanya huyu Yesu na anaendelea kuzifanya hata sasa. Hapo ulipo unaposikiliza, huenda ukawa unapitia tabu, shida na misukosuko katika maisha yako. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji na mtazamaji, yupo Yesu anayetutetea katika mapito hayo yote. Haitajalisha ni pito la namna gani, lakini mkono wake ni mkubwa kuweza kutuokoa. Utaokolewa kama vile ambavyo watu wengine wameokolewa. Nataka nimtangaze huyu Yesu kwa ujasiri kwako wewe msikilizaji na mtazamaji, kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Habari zilipoenea kwa watu, huenda hata kwako habari hizi zilikuwa bado hazijasikika, na wengine, na wakati mwingine ilifika wakati zikasikika masikioni pako, ukadharau, ukaona kama ni habari ambazo zimetungwa tungwa na wanadamu. Si habari ambazo zinatungwa na wanadamu, ni habari sahihi kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Huyu Yesu alikuja kutupa haki ya pekee ambayo haiwezi kupatikana kwa mtu mwingine yoyote. Tumepewa hilo jina ili tupate kuokolewa kwalo. Tumepewa hilo jina ili tupate kuponywa kwalo. Hakuna atakayeweza kukuponya. Mwanadamu atakuponya, atafikia katika kiwango cha uponyaji wa kibinadamu, lakini inapofika hatua ya Mungu kupitia huyo Kristo Yesu aliye mwema na mwaminifu wa maisha yetu, akaacha enzi zote, akaacha kila kitu, akaja duniani, akauvaa mwili. Maana unaposema mwana, mwana wa Mungu, maana yake ni Mungu katika mwili. Ni Mungu katika mwili.
Kwa hiyo huyu Mungu alitokea katika mwili akawa mwana ambaye ndiye Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo alikuja kwa namna hiyo ili aje kushinda dhambi iliyokamata mwili, mateso yaliyokamata mwili. Haya yote hayatesi roho, yanatesa mwili, yanauchosha mwili, mwili upate kuchoka, basi na roho nayo ipate kutokuwa na uradhi mbele za Bwana. Hivyo ndugu msikilizaji, nikwambie Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Wewe ndio umeambiwa habari za mitume, umeambiwa habari za manabii, lakini hao ni manabii, ni wanadamu. Hao ni mitume, ni wanadamu. Nao wana sehemu yao ya kujibia siku ile ya mwisho. Wewe ukimwamini leo Yesu atakwenda kutengeneza maisha yako kama alivyotengeneza maisha yangu mimi. Toka nilipoombewa na kuponya, aliponiponya siku hiyo, nikwambie ndugu msikilizaji, huwa ninasikia tu magonjwa kwa watu. Mimi sijawahi kupata magonjwa kwa kiwango ambacho nasikia kwa wengine. Toka hapo ni mzima, labda vitu vidogo vidogo, mafua, kuumwa kichwa ni vitu vya kawaida, lakini kule kuumwa, wanakuumwa watu wengine wakalazwa, mimi haijawahi kunitokea toka hapo. Mimi, mke wangu, hata watoto wangu ni wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu msikilizaji, unapata nafasi hii ya kuweza kumjua Yesu kwamba Yesu ni mponyaji na anaokoa. Achana na habari za dini. Dini haziwezi kutuponya, dini haziwezi kutuokoa. Achana na habari za watumishi ambao walikwisha kupita kwa majina yao ya waliojipatia, mitume au manabii, hawawezi kuokoa. Tumaini letu lipo kwa Mungu, kwa Mungu aliye hai. Yeye huyu ni Yesu Kristo. Nitakusomea kwa habari za huyu Yesu Kristo katika kitabu kile cha Yohana, sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza kabisa. Na ule mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyu Yesu ni Mungu kamili, ni nafsi ya Mungu katika mwana, maana Mungu katika mwili. Ndiyo maana anaitwa mwanadamu Yesu. Kwa hiyo aliuvaa mwili akawa kama mwanadamu kwa kuzaliwa kupitia Mariamu. Kwa hiyo yeye ni Mungu kamili, ni Mungu kamili. Anasema hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Maana yake ni Mungu aliyehusika katika uumbaji, ameumba vitu vyote, hata mimi na wewe ni yeye aliyetuumba, kwa sababu hakuna ambacho kilifanyika pasipo yeye. Na Biblia inaendelea kuniambia kwamba ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Kwa hiyo tulipopuliziwa pumzi, huyu alikuwa ni Yesu, ndiye aliyeachilia nguvu ya uzima ndani yetu. Pasipo huyo Yesu hatuna uzima. Ndiyo maana hatia ya dhambi ilikuja kuharibu hali yetu ya uzima, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mwanadamu akawa na asili ya mauti. Sasa hawezi kuokolewa kwa namna yoyote ile asipokuwapo yule mwenye uzima. Ndiyo maana akatumwa Yesu, yeye mwenye uzima, apate kuja kuachilia uzima mwingine tofauti na ule wa kwanza ambao umeharibiwa kwa njia ya dhambi. Mwanadamu akawa ni mwanadamu wa asili ya dhambi, na mwenye asili ya dhambi manake ana asili ya mauti. Sasa ili aweze kutoka kwenye hali hii ya mauti, anahitajika mwenye uzima. Ndio maana katika Isaya 6 mstari ule wa 8 tunaona kikao mbinguni kinakaliwa kwamba tumtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kuwaokoa wanadamu. Basi nafsi ya Mungu inajitwaa katika mwana, ivae mwili, aitwe mwana wa Mungu. Nafsi hiyo ikaja hapa duniani, naye Kwa kupitia ujumbe wa malaika, basi akapata kuzaliwa mwana ambaye hata manabii kama Isaya anatoa unabii wake katika ile sura ya 9, anasema huyo ni mfalme. Huyo ni mfalme, mfalme wa amani. Alikuja kuleta amani, maana watu walipoingia katika dhambi amani ikatoweka, magonjwa yakawatesa, wakawa ni watu wasiokuwa na amani, watu wasiokuwa na pumziko, watu wasiokuwa na kituo, wanaohangaika huku na kule wakitafuta suluhisho la dhambi lisipatikane. Yeye akawa ameleta suluhisho la dhambi duniani. Basi mstari ule wa 6 anasema, wa 5 anasema, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Maana yake nini? Watu waliokuwa gizani walipopokea ule uzima waliiona nuru mpya. Maana hapo kwanza hawakuweza kuona, walipapasa huku na kule wakitafuta uzima wasiupate. Lakini ulipopatikana huu uzima, nuru ikawa imeachiliwa kwenye maisha yao. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuiamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kwa hiyo alikuwapo mtu wa kushuhudia, ili watu wasije wakasema labda ni usanii fulani, mtu amejitokea sehemu fulani, ameamua kufanya utapeli. Mungu sio tapeli. Yeye anapoamua kutokea katika nafsi ya mwana, maana yake Mungu katika mwili. Alimleta mtangulizi ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Yohana akaishuhudia hiyo nuru kwa watu na akatangaza kwa watu kwamba tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini alikuwa anasema umekaribia? Huyo Yesu ilikuwa bado hajafika. Yeye kama mtangulizi alikuja kumshuhudia kwamba yeye huyo ndiye anakuja, na kuja kwake basi ufalme wa Mungu ambao ulitangazwa na Isaya kwamba upo begani mwake, huyo ndiye mfalme, anakuja kuleta nuru mpya katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo Biblia inatuambia siyo yeye hiyo nuru, bali alikuja kuishuhudia hiyo nuru, alikuja kumshuhudia Yesu Kristo. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, naomba uwe makini katika kusikiliza habari hizi, zitakusaidia. Kwa hiyo ukimwamini Yesu leo, atakufanya kuwa mwana wa Mungu, na kama hutamwamini Yesu hutakuwa mwana wa Mungu. Hebu angalia maisha haya unayoyaishi, angalia mapito unayoyapitia, angalia vitabu vitakatifu vinasema nini juu ya maisha ya mwanadamu. Kama vile mwanadamu alivyoandikiwa mara moja kufa, na baada ya kufa ni hukumu. Hebu angalia ni hukumu ya namna gani utakayoipata kwa kutokumwamini huyu Yesu. Maana si wewe wa kwanza, wapo wengine ambao walishindwa kuamini hii nuru. Alikuja kwao lakini hawakuweza kumtambua. Walimfanyia vitu vya ajabu, wakampiga, wakamuua, wakizani ni mtu ambaye amekuja kuleta tafrani. Ufalme huu wakawa wanaupeleleza, hata wakimuuliza, sasa Bwana, ufalme huu utakuja lini? Akasema, huu ufalme hauji kwa kuchunguza, ufalme huo tayari mnao. Maana kwa kumuona Yesu tayari tumeshauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wakaona kama wamekuja kunyang'anywa falme zao.
Makuhani walikuja, waliona kama wamekuja kunyang'anywa falme zao katika dini, maana walijijengea falme katika dini. Kwa hiyo wakaona nafasi zao kama zinakuja kunyang'anywa. Wakuu wa nchi nao walipokuwa na falme zao waliona kama viti vyao vipo hatarini kunyang'anywa, wakakaa vikao kuweza kumwangamiza huyu Mungu aliye hai, Mungu katika mwili, Mungu Mwana. Kwa hiyo naomba uweze kumpokea huyu Yesu. Ndugu msikilizaji, niende jaribu ambalo ni la mwisho lililonipata baada tu ya kuokoka. Nilipookoka kwenye mwezi huo wa 4, mwezi wa 6 ulipofika, nikawa nimepata likizo ya kwenda nyumbani. Mwezi wa 6 huwa tunakuwa tumefunga shule. Kwa hiyo nikawa nimeenda nyumbani, nimekaa nyumbani. Ilipofikia wakati wa shule kufungua, ndugu msikilizaji, ikawa nimepangilia utaratibu wa safari yangu, kwa sababu nilienda nyumbani peke yangu nikiwa nimeiacha familia yangu Kahama. Basi ikafika wakati wa safari, nikawa nimepata usafiri wa basi linaitwa Abudi. Usafiri wa Kahama Iringa haupo, labda upande mabasi ya Mwanza, na nikawa nimechelewa kupata mabasi ya Mwanza, ikabidi nichukue Abudi mpaka Dar es Salaam, na nikifika Dar es Salaam ndo nichukue usafiri wa moja kwa moja mpaka Kahama. Basi tuliondoka saa 12 kamili stendi ya Iringa, tukiwa sasa tunaelekea Dar es Salaam. Wakati unaiacha Iringa kuingia Morogoro, kuna eneo moja linaitwa Arujazila, ambapo hapo watu huwa wana magari huwa yanasimama na watu kupata chochote pamoja na kupata na huduma nyingine za kibinadamu. Basi kabla hatujafika eneo hilo, kuna msitu au tunasema milima milima, kwa sababu mkoa wa Iringa ni mkoa wenye asili ya milima milima na misitu mingi. Basi tulipofika eneo hilo, ghafla gari lilisimama. Watu wakiwa katika taharuki, mbona gari limesimama? Mara moshi kwa dereva ukawa unatoka kule moshi mkubwa, kumbe moto ulianza kuungua, moto ulianza kuunguza mbele kule kwa dereva, manake ulilipuka moto. Kwa hiyo dereva na konda wakawa wamekimbia. Ule moto uliendelea na watu wote kwenye lile gari wakaanza kujinusuru maisha yao. Nilikuwa nimekaa nyuma kidogo, siti za pembeni zile, nikawa nimekaa na mama mmoja alikuwa na mtoto mchanga na nimekaa naye pale. Wakati watu wanajinusuru, nilikuja kushangaa yule mama amemtenga mtoto hapo na yeye akatokea dirishani. Kwa hiyo watu walikuwa wanatokea madirishani, akamwacha mtoto.
Akamwacha mtoto.
Kwa hiyo ukawa ndo mtihani wangu mkubwa, na mimi siwezi kutokea dirishani kwa sababu kwenye dirisha letu tulijaribu kufungua dirisha ili yule labda kwa namna yoyote tunaweza labda kutoka, halikufunguka. Yalifunguka ya upande mwingine. Kwa hiyo mama huyu alichokifanya, akamtenga mtoto pale, akaenda dirisha la upande wa pili ambayo limefunguka vizuri, akaruka, akawa amejinusuru maisha yake, lakini mtoto amebaki pale. Na ni mtoto mchanga, anaonekana kama alikuwa ni wa miezi kama sio 6 hivi. Basi mimi nilichokifanya, nilimchukua yule mtoto, nilikuwa nina koti, Iringa kule kuna baridi. Nilichukua yule mtoto kwa sababu ule moshi ukawa sasa gari zima umejaa moshi. Mtoto yule akawa kama kuna hali fulani anataka kuzilai. Nikawa nimemficha na koti langu, nikainama, nikamsii Mungu, nikasema wewe ni Mungu uliye hai ambaye umeniokoa. Hili si jambo kubwa la kushinda wewe usiniokoe. Nikainama chini nisiweze kuangalia sehemu yoyote, na nakumbuka siti tulizokaa ndipo kwenye matangi yale ya mafuta. Maana yake moto unaotoka huko ukifika pale gari basi limelipuka, limeisha. Nashukuru Mungu.
Mungu huyu I say ni wa ajabu mno. Hawezi kumwacha mtu wa haki yake aweze kupotea. Anawalinda watu ambao wamekwisha kumpokea na kumwamini kwamba yeye ni Mungu aokoaye. Hawezi kumwacha mtumishi wake aweze kupotea. Ndugu msikilizaji, nilipokuja kuinuka nikuta moshi umeisha. Watu waliokuwa wanakimbia wanarudi, kumbe kulikuwa kuna gari ambalo ilikuwa inapita, ambalo ni gari hilo ni la hapo katika hiyo hoteli ya Al Jazeera. Walikuwa wanaenda kuchota maji sehemu. Kwa hiyo wakawa na fire extinguisher, wakaja wakazima ule moto, na ikawa ndiko kupona kwangu. Na ndipo nilipoanza kumjua Mungu kwamba Mungu yeye anaponya, anaokoa na analinda. Kwa hiyo
Kwenye basi mlikuwa mmebaki kama wangapi?
nilikuwa nimebaki peke yangu pamoja na huyo mtoto. Watu wote walifanikiwa kutoka. Basi ajali hiyo ndiyo iliyonipa nguvu hata ya utumishi. Nikawa ni mtu ambaye niliporudi nikamwambia mchungaji, naomba nifundishe kuhubiri, nifundishe kusoma Biblia. Sababu pamoja na usomi wangu ilikuwa ni bado hii Biblia ni kitu cha ajabu mno. Unaweza ukawa umesoma una degree lakini huwezi ukafungua Biblia kwa ufasaha kama vile wengine ambavyo wanafungua. Basi nikawa nimemwambia mtumishi wa Mungu, akawa kila wakati naenda kwake ananifundisha, ananielekeza, na ndipo nikaendelea kumtumikia Mungu. Na mpaka sasa ni mtumishi wa Mungu, natumika katika kanisa la EAGT Jordan Tembo lililopo kijiji cha Mpera, pembezoni kidogo na mji wa Kagongwa katika manispaa ya Kahama. Amina.
Sawa, kupitia ushuhuda wako kuna kitu gani kikubwa ambacho unatamani yule ambaye amefuatilia aweze kujifunza?
Amen. Kitu kikubwa ambacho mtu ambaye amefuatilia ushuhuda huu ninataka ajifunze kwa habari ya jambo linaitwa neema. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni neema tu ambayo inatokea mara moja, wala si mara nyingi kama wengine wanavyodhani. Imetokea watu hawaelewi kwa habari ya neema. Neema ni kitu ambacho natamani msikilizaji apate kuelewa neema ya Mungu ni nini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, natamani wakati tunamalizia ushuhuda huu, kitu kikubwa uelewe neema ya Mungu. Tunaposema neema ya Mungu ni upendeleo wa pekee ambao Mungu anautoa kwa mwanadamu ambaye alikuwa katika dhambi basi apate kuokolewa. Maana Mungu alikwisha kutangaza kutoka bustani ya Edeni kwa Adamu na Hawa kwamba siku watakapokula tu yale matunda, manake siku watakapokiuka sheria ya Bwana, basi watakuwa wametenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, na kila atendaye dhambi basi anastahili kupata mshahara huo. Lakini Mungu akaachilia kitu kinaitwa neema, na neema hii inakuja mara moja tu pale unapomwamini Yesu na kuokoka, ndiyo neema. Lakini maisha yanayofuata si neema tena, ni kuishi katika imani ya Kristo Yesu. Watu wanatakiwa waishi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nataka nikusomee kwa habari hizi kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuipata hii neema kwa silika yake, tabia yake, mwenendo wake, matendo yake. Hii ni upendeleo ambao Mungu anautoa kwa mwanadamu ili apate kuokolewa katika dhambi au katika hatia ya dhambi. Nitasoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa. Sio kwamba tutaokolewa.
Mmeokolewa. Manake wale waliokwisha kuliamini jina la Yesu Kristo aliye hai wamekwisha kufanya nini? Wamekwisha kuokolewa. Maana kuna wengine bado wanatazamia wokovu, kwamba hakuna wokovu duniani, hatuwezi tukaokoka duniani. Hapana, nataka nikwambie msikilizaji na mtazamaji, wokovu upo hapa ukiliamini jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neema ni kipawa cha Mungu anachokiachilia kwa mwanadamu ambaye anastahili mauti kwa maisha yake ya dhambi, lakini anatoa neema hii huyu mtu apate kustahili, apate haki ile ya kwanza ambayo aliumbiwa nayo. Mungu alimuumba mwanadamu ili awe mtakatifu wa milele anayestahili mbele zake, lakini kwa kutenda dhambi mwanadamu hakustahili tena. Sasa anastahilishwa kwa mara ya pili kwa njia hii ya neema, na neema hii inaletwa na Yesu Kristo pekee kwa njia ya imani. Ukimwamini Yesu Kristo, basi unaipata hii neema kwa mara ya kwanza, yaani wokovu, unaokolewa. Kwa hiyo anasema ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yoyote, asije akajisifu mtu, asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo neema ni kitu cha pekee kinachoturudishia ile asili ya kwanza ya Mungu. Mungu alituumbia mambo mema tu wanadamu, na alitamani tuyajue hayo mambo mema peke yake na si hayo mabaya ambayo shetani aliyafunua kwa mwanadamu, na mwanadamu akayaona yanapendeza kuliko yale mema ya Mungu ambayo alikuwa amemuumbia. Maana Biblia inasema huyu Hawa alipoona tunda hili alisema lilipendeza machoni pake na lilifaa kwa chakula. Kwa hiyo dhambi ikawa sehemu ya maisha. Unaposema chakula kinaashiria au ni ufunuo wa maisha, kwamba mtu ili aweze kuishi anahitaji chakula. Kwa hiyo muda wote maisha yake yote mazima ya mwanadamu yakawa ni maisha ya dhambi, yakawa ni maisha ya dhambi. Tarudi katika kile kitabu cha Warumi, Rumi 3 ile 24 26, Biblia inatuambieje? Biblia inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo neema hii tunahesabiwa tu pale ambapo tunamwamini Yesu Kristo, ambayo ipo ndani yake. Yesu Kristo anapokukomboa, anapokuokoa, hiyo ndiyo neema. Baada ya hapo unatakiwa uishi maisha ya kukombolewa, maisha ya wokovu. Uanze kuishi ile hali au hadhi ambayo umerejeshewa. Neema ni ufunguo wa kurejeshewa maisha yetu ambayo yaliharibiwa na huyu mharibifu ambaye anaitwa Ibilisi. Kisoma ule mstari wa 25, anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika kustahimili kwa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, Biblia inatuambia kwamba ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Dhambi zilitutenga na Mungu. Maisha ya dhambi yanatutenga kabisa. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, yanatutenga na Mungu. Ukiwa ni mtu wa maisha ya dhambi au maisha ya kutokumpokea Yesu Kristo, ni maisha ambayo yana utengamanifu kati ya wewe na nani? Na Mungu. Sasa Yesu Kristo aliletwa, aliwekwa tayari kwa ajili ya kutupatanisha. Tunapatanisha kwa sababu gani? Tulifarakanishwa na Mungu kwa njia ya dhambi. Hilo ndio lilikuwa kusudi la shetani. Kwa hiyo siku zote shetani anajitahidi aweze kukutenganisha wewe na Mungu, akutenganishe kabisa.
Kusiwe na patano lolote kati ya wewe na Mungu. Maana tunaona Adamu alikuwa na patano na Mungu, walipatana kwa ibada kila siku saa 9 alasiri Mungu alishuka, ibada iliendelea. Baada ya dhambi ule upatanifu ukawa umeharibika, kukawa hakuna patano kati ya Mungu na mwanadamu, kukawa hakuna ibada inayoendelea. Maisha ya dhambi yanatutenga na ibada. Maisha ya dhambi yanatutenga na ushirika wa Mungu. Hatutakuwa na ushirika na Mungu kwa sababu tunaishi maisha ya dhambi. Nikisoma ule mstari wa 26, ndugu msikilizaji, Biblia inaniambia apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo tunapata haki. Haki hii tunaipata, tunayoipata ni kwa njia ya neema. Kwa hiyo tunastahilishwa, tunakuwa na haki mbele za Bwana. Ndio maana nasema wa haki, mtu mwenye haki hawezi kupotea, hawezi kuangamia, hawezi kufa na njaa, kwa sababu tayari umeshakuwa mtu mwenye haki mbele za Bwana. Na hii haki ndiyo neema, ndiyo wokovu, ndiko kustahili mbele za Bwana. Hakuna apataye haki nje ya Mungu, nje ya wokovu. Hakuna haki ya namna hiyo. Dini hazitatupatia haki, wakuu wa dini hawatatupatia haki. Ndiyo maana hata kipindi kile Yesu Kristo anaendelea kutenda kazi zake, makuhani ndio walikuwa wa kwanza kumhukumu. Kwa nini unafanya kazi hizi siku ya Sabato? Kwa nini uponye siku ya Sabato? Kwa sababu watu hawakupata haki. Yaani wanadamu wenzako hawawezi kukupa haki. Dini haiwezi kukupa haki, wakuu wa dini hawawezi kukupa haki, lakini anayekupa haki ni Kristo Yesu. Na hapo ndipo inapodhihirishwa neema, kwamba umestahilishwa sasa na wewe kuwa sehemu ya familia ya Mungu. Ndio maana anasema waliokwisha kumwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, walipata haki ya uzao wa Mungu, uzao mteule, uzao mtakatifu, uzao wa kikuhani. Kwa hiyo hawa watu wakaitwa sasa wana wa Mungu, wamepata haki. Maana hapo mwanzo walitengana na Baba, wakawa wameenda mbali, hawana Mungu, hawana ushirika na Baba, wana ushirika na dunia. Kwa hiyo hiyo ndiyo neema. Nikisoma katika Rumi hiyo hiyo 5 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inaniambieje au inatuambieje Biblia? Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Promova TV, Biblia inatuambia hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mtu asipoamini bado neema haijakamilika. Hawezi kuifikia neema, hawezi kufikia ukamilifu wa haki ya Mungu kama hajaamini. Kwa hiyo unakuta kwa njia ya imani tunapata neema, inakamilika, tunaifikia neema, tunafikia kile kipawa cha Mungu cha kutustahilisha kuwa wana wa Mungu tuliookolewa. Sasa unaanza kuishi maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Pia nitakusomea katika kitabu cha Isaya, Isaya 50. Isaya 50 ule mstari wa 10 na 11. Neno la Mungu linasema, ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana, aitiaye sauti ya mtumishi wake? Yeye aendaye katika giza wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Ni nani? Yaani kwamba maisha yako hayana ushuhuda, maisha ya giza, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unalewa, unazini, unaoa mitala, maisha yako hayo, alafu bado ukasema unaliita jina la Bwana. Ni nani wewe? Kuna watu ambao wametumainishwa na dini zao wakizani wapo salama kwamba wameifikia neema ya Mungu. Ndugu msikilizaji, nataka nikwambie hiyo neema hujaifikia na hutaifikia kwa maisha ya dhambi mpaka pale umekubali kujikana, umekubali kuacha dhambi.
Maana dhambi ni msalaba mkubwa ambao Mungu anasema hivi, yani atakaye kunifuata mimi basi ajikane na utwike msalaba wake. Ni msalaba mzito kuiacha dhambi. Watu wengi wamegharamika kuiacha dhambi. Maana kuna ndugu zako, kuna rafiki zako mlishirikishana katika maisha ya dhambi. Ulikuwa unaenda kulewa, ulikuwa unaenda na ndugu na jamaa na marafiki, mlipitiana. Sasa hivi wewe unaenda kanisani, watu wataanza kukulaumu, utapata malaumu mengi, watakulaumu. Ni msalaba mzito. Ndugu watakutenga, maana umeacha taratibu. Ulikuwa ni mtu wa mila na desturi. Kwa mfano, ulikuwa ni mtu unashiriki masuala ya uswezi. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambao mnashiriki pamoja nao, wanaona umeasi, umesaliti taratibu na mila za desturi. Kwa hiyo lazima utapata misukosuko ya hapa na pale. Ni msalaba mzito. Ndio maana nasema kuna watu ambao ni waoga. Unapowaambia habari hizi za Yesu Kristo, ni waoga kuacha yale mambo yao. Sio kwamba wanaogopa kuingia, wanatamani. Anasema maana hii njia wengi wanatamani lakini wasiweze. Hii njia hii ya wokovu wengi wanaitamani lakini wasiweze, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanawasomba katika njia hii pana, yana uhuru kwao, wanaona huku watabanwa banwa na mambo ya Mungu. Sasa nataka nikupe faida za neema, kwamba neema hii ikifunuliwa kwako kama ilivyofunuliwa kwangu mimi leo, ambaye nakushuhudia maisha yangu niliyopitia, mapito niliyopita, maisha hayo yote pasipo kumjua Mungu. Niliingia kanisani lakini bado sikupata tumaini. Lakini neema inapokuja inakuja na faida. Faida ya kwanza, neema inatuweka huru na dhambi. Neema inatuweka huru na dhambi. Tunakuwa huru. Tunakuwa huru na dhambi. Tunakuwa mbali na dhambi. Pasipo hiyo neema hautapata uhuru. Nisome katika ile kitabu cha Warumi 5:15. Anasema hivi, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele. Kwa hiyo unakuta neema inakuja kufunika yale maisha ya dhambi, kwa sababu hapo mwanzo tulitawaliwa na sheria ya dhambi. Sasa hivi tunakuja kutawaliwa na sheria mpya ya haki kwa njia ya neema. Na neema inapotawala kwa maisha ya mtu, maana yake maisha ya dhambi yamefunikwa, anaishi maisha mengine mapya. Kwa hiyo dhambi inakuwa haipo tena. Kwa hiyo mtu ambaye anasema ameipokea neema au mtu amekwisha kuokolewa, hatakiwi tena kurudia maisha ya dhambi. Hatakiwi tena kurudia maisha ya dhambi. Nikisoma katika ile Tito 3 na ule mstari wa 3 anasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tulikuwa tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukizana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Alituokoa. Kwa hiyo neema ile ilipofunuliwa kwetu kupitia Yesu Kristo kwa njia ya imani, kwamba lazima mtu aamini, ndipo neema inakamilika kwenye maisha ya mtu. Ndipo kibali cha kupata haki kinapatikana kwa maisha ya mtu. Kwa hiyo ile neema ilipofunuliwa kwa upendo wake Mungu, maana Biblia inatuambia kwa maana na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee.
Kwa hiyo alimtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo apate kuifunua neema, kibali kipya cha kurudisha hadhi ya kwanza ya mwanadamu ya kuwa mtakatifu, kuishi maisha mema yasiyokuwa na mawaa, kama vile huyu Yesu Kristo aliyeuvaa mwili na akashinda. Ndivyo ambapo mwanadamu anapewa ushindi kwa njia ya neema kuishinda dhambi. Ndugu msikilizaji, neema inatusaidia sisi kufanywa upya. Neema inatusaidia sisi kufanywa, tunakuwa wapya. Ule utu wa ndani unabadilishwa kwa sababu dhambi inaenda kuvamia na kuharibu, kuathiri utu ule wa ndani. Kwa hiyo kile cha ndani kinaharibika. Ndio maana kwa sheria ya Wayahudi ya zamani kwamba mtu alionekana ana dhambi kwa hali ile ya nje. Yaani mtu akiwa na ukoma basi ni mtu ambaye ni najisi mbele za watu. Mtu ambaye anakula pasipo kunawa alionekana ni mtu mwenye dhambi kubwa, ni najisi mbele za watu, alinajisi chakula, alinajisi meza. Kwa hiyo hata wanafunzi wa Yesu walipokula pasipo kunawa wakapeleka shtaka, mbona wanafunzi wako hawana utaratibu, wanakula pasipo kunawa? Lakini ni kwa sababu gani? Hawakujua sheria ya dhambi. Inapoingia inaenda kuvamia na kuharibu utu wa ndani, na huko ndiko zinakotoka chemichemi za uovu, chemichemi za ubaya. Mtu anaanza kutukana, mtu anaanza kusengenya, mtu anawaza kuua, mtu anawaza kwenda kulewa, mtu anawaza kwenda kufanya uzinzi na uasherati. Mawazo yale yanatoka kwenye utu ule wa ndani. Kwa hiyo Yesu akawajibu, si kile kiingiacho chamtia mtu unajisi, bali kile kitu kitokacho. Maana moyoni yanatoka matusi, moyoni yanatoka masengenyo. Watu wakaona jibu analolitoa ni tofauti na falsafa za dini zao, falsafa za mila na desturi walizokuwa nazo. Ni kitu kingine, ni kitu kipya. Kwa hiyo Yesu Kristo alileta kitu kipya. Neema ni kitu kipya kwa maisha ya mtu mwenye dhambi, anaanza kuwa mpya, anatengenezwa kwa upya. Katika kitabu kile cha Warumi 6:6 neno la Mungu linasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike. Mwili wa dhambi ufanye nini? Ubatilike. Tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo mtu ambaye anapata neema, kipawa hiki, asitumikie dhambi tena. Mbona una dini? Mbona bado unaitumikia dhambi tena? Hebu jihoji maisha yako wewe. Mbona bado unapitia changamoto za hapa na pale? Nataka nikwambie changamoto hizo ni fursa kwako kumkaribia Mungu. Mungu yeye ni mwema na mwaminifu. Ndiyo maana nipo mbele yako kwa ajili ya kukupa ushuhuda huu na kukueleza maneno mazuri ya Mungu na mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Ni kwamba mwanadamu apate hadhi yake ya kwanza, aupate uzima wa milele. Na huo haupatikani kwa njia ya dini, kwa njia ya mitume, wakuu wa dini au kwa namna yoyote. Unapatikana kwa njia ya imani. Tunapata neema, tunaifikiria kile kipawa, maana ndani ya neema kuna kipawa au nguvu ya Mungu iwezaye kutubadilisha ule utu ulioharibika, unatengenezwa kwa upya. Neema inatufanya tuifie dhambi pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ndio maana kanuni ya wokovu amesema aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo mtu akiamini anakuja kubatizwa, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu huyu sasa anakuwa amekwisha kuokolewa, yaani imani inakuwa imeshatenda kazi yake. Neema inakuwa imekamilisha kusudi la Mungu. Huyu mtu anakuwa sasa amekwisha kuokolewa, anaanza kuishi maisha mapya ya wokovu. Hahitaji neema tena, kwa sababu tayari huyu mtu ni mpya mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima aifie dhambi. Kwa habari ya dhambi unakufa, lakini kwa habari ya roho unakuwa mzima. Kwa sababu gani? Adamu na Hawa walipotenda dhambi pale Eden, walipata kufa. Sasa ni kifo gani wakati waliendelea kuishi?
Watu wakaishi mpaka miaka 900 huko, wanaishi tu, lakini Biblia inasema Mungu aliwaambia kwamba wakila tunda tu wanakuwa wamekufa. Ni kifo cha namna gani walikufa? Ni kifo cha kiroho. Utukufu wa Mungu unapotoka, ushirika wa Mungu unapokuwa haupo, wewe ni mfu, umekufa. Ndio maana hata Yesu Kristo anapokuja hapa duniani anatambulisha kifo hiki cha kiroho. Wanafunzi wake walipokuwa katika huduma mbalimbali kwenda kuwashuhudia watu habari njema, wengine walikuwa wanatoa uzuru, wanaomba, Bwana wangu, naomba leo mimi nina jambo fulani naenda kumwangalia ndugu yangu. Mwingine akasema mimi nataka niende nikahudhurie mazishi, kuna ndugu yangu anazikwa leo. Akamwambia waache wafu wawazike wafu wenzao. Sasa mfu, mtu aliyekufa, anamzikeje mtu ambaye amekufa tena? Je, maiti zifufuke ziweze kuzika maiti nani maiti mwingine? Hapana. Kwamba watu wasiokuwa na Mungu ambao hawajampokea, hawajamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao watu ni wafu, wamekufa kiroho, hawana haki mbele za Bwana, wanasubiria hukumu, wanasubiria hukumu. Hukumu. Wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji unayenitazama sasa, kama haujamwamini Yesu Kristo unasubiria hukumu. Kama hujampa maisha Yesu Kristo unasubiria hukumu. Lakini neema inakuwa ni sababisho kwetu sisi kuifia hiyo dhambi kwa njia ya ubatizo. Na ile ishara ya ubatizo wa maji mengi ni kwamba unazika dhambi na unafufuka na Kristo. Unakuwa mtu mpya, kiumbe kipya uliyetakaswa. Nikisoma katika hiyo Warumi 6:3 mpaka 5 anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Maana yake umekuwa mpya sasa, umetakasika. Kwa hiyo ni neema. Pasipo hiyo neema huwezi kufikiria hili tendo, huwezi ukalifikiria. Lakini nataka nikwambie ndugu msikilizaji na mtazamaji kwamba neema inatusaidia kuichukia dhambi na kuenenda katika hali ya upya. Lazima mtu aichukie dhambi. Ukiona mtu anasema ameipokea neema lakini bado anaipenda dhambi, bado neema haijamfikiria, hajakifikiria kile kipawa cha Mungu kiwezacho kumtenga na dhambi na kumfanya kuwa mpya. Hayo yatakuwa ni maigizo, ndugu mpendwa na msikilizaji. Unatenda dhambi alafu bado unadai kwamba wewe neema imekufikiria. Hapana. Neema sio kitu cha kuchezea, ni gharama, kimegharamikiwa kwa mateso makali, mateso ya msalaba. Kalvari sio kitu cha kawaida. Ipo nguvu kwenye msalaba. Damu aliyoimwaga Yesu Kristo ilikuwa kwa ajili ya utakaso, tupate kutakaswa. Kwa hiyo hivi vitu, neema hii sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kinaleta kustahilishwa kwetu, kutakaswa, kusafishwa, kuwa watu wapya, na sio tena kuirudia dhambi. Nikisoma ule mstari wa 7 hiyo hiyo Rumi 6, Biblia inaniambia kwamba kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na nini? Na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata hiki kitu kinaitwa neema, ni kitu cha ajabu sana, kwamba kinatutenga katika ule utaratibu wa maisha ya kwanza, tunaanza kumuishia Mungu. Haturudii ule utaratibu. Yesu hawezi akafa tena mara ya pili kwa ajili ya kukuletea wewe neema, akupe haki ustahili mbele za Mungu. Hafi.
Amekufa mara moja. Unachotakiwa wewe sasa hivi ni kumwamini upate hiyo haki. Kama ulikuwa bado hujamwamini. Hawezi kuja kufa mara ya pili. Hatuwezi kumrudisha Yesu msalabani tena. Harudi msalabani. Wale wanaokataa basi wataisubiria haki yao. Wale wanaomkubali wataisubiria haki yao. Kila mmoja atapata haki yake. Nikisoma ule mstari wa 11 anasema, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa mambo kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ni kitu cha ajabu sana. Ni habari ambazo hazisikiki masikioni mwa watu wengi, lakini wewe umepata neema ya kusikia habari hizi. Unaona jinsi upendo wa Mungu ulivyokuwa wa ajabu. Ni wa ajabu mno. Tunakuwa tumekufa kwa habari ya dhambi, lakini tu hai kwa habari ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na Yesu ni hai katika mambo ya Mungu. Lazima uwe hai katika ibada, lazima uwe hai katika maombi, lazima uwe hai katika kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile. Uwe hai kwa mambo ya Mungu kwa njia ya Kristo. Mstari wa 12 anasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Mstari wa 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Neema sasa inakuwa imetufunika, tumekuwa viumbe wapya. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kitu ambacho ni cha muhimu na cha msingi katika maisha yako ni kitu kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu imebeba upendo wa Mungu. Neema ya Mungu imebeba huruma ya Mungu. Neema ya Mungu imebeba mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu, kwa sababu kwa kutupenda kwetu ndiyo maana akamtoa huyu mwana wa pekee Yesu Kristo. Aaminie kwake anaifikiria neema hii, anakifikiria hiki kipawa cha kustahilishwa kuwa na haki, kuwa mwana wa Mungu. Mtu ambaye ameipokea neema hawezi kudharau malipo aliyoyalipa Yesu msalabani. Hawezi hata siku moja. Kwa hiyo neema inatupa ujasiri na inatupa utimamu wa akili ya kiroho kujua thamani ya msalaba, thamani ya mateso, thamani ya malipo ambayo alitulipia, maana lilikuwepo deni kubwa ambalo halingelipika kwa namna ya kibinadamu. Lazima tu hatia ya mauti ingebaki pale pale, lakini huyu Yesu akaja akatulipia. Sasa tunahitaji kuwa na imani ya kuendelea kumuishi huyu Yesu Kristo. Nitasoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Ndugu msikilizaji, naomba unisikilize. Wakorinto wa pili, sura ile ya Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, lile deni lilikuwa linatufanya yale yote yapite, maisha ya dhambi yapite. Manake unapomwamini Yesu Kristo na anapokupokea na kukustahilisha, kukupa haki, maana yake wewe unakuwa kiumbe kipya. Ile gharama inakuwa imetenda kazi kwenye maisha yako, na gharama ile ipo, sio kwamba lilipa tu, yani ile gharama ipo, thamani yake inakuwepo tu pale unapoamini, ndipo deni lako linakuwa limekwisha kulipiwa. Lakini kama ukiwa bado katika maisha ya dhambi, bado unahitaji, kuna kitu kinahitajika kwako kwenye maisha yako.
Sasa kuna jambo fulani ambalo nataka niliongee kwa mara ya mwisho kwa kumalizia, ndugu msikilizaji, kwa maana nakupa msingi wa imani, msingi wa kumwamini Yesu Kristo, msingi wa kuipokea neema. Hiyo neema ikikuijilia ndipo napata wokovu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo litakuwa la thamani kwako wewe msikilizaji. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa mshirika, unaweza ukawa bado hujaamini, lakini wapo watumishi wa Mungu ambao wameiharibu neema ya Mungu. Kanisa kuruhusu neema iwe mlango wa kuruhusu dhambi kuingia kanisani, kwamba neema imekuwa ni mlango, ni mlango, ni mlango. Watu wanasema tunaenda mbinguni kwa neema. Neema inafanya kazi ya kukuingiza kwenye wokovu, na unapoishi maisha ya wokovu ndipo ustahili kuingia wapi? Mbinguni. Neema kazi yake ni kutupelekea au kutuvuta kukifikiria kipawa cha Mungu, lakini baada ya hapo ni mtu kuishi upya katika wokovu. Lakini unakuta mtu anakwambia tunaishi kwa neema, anatenda dhambi, anakwambia mbinguni tunaenda kwa neema. Anafikiri ni hii neema ni kitu ambacho ni promotion fulani. Hapana. Neema ni kitu cha pekee sana ambacho kilifanyika pale msalabani ili tukifikie kile kipawa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kuna mambo ambayo yameharibu kanisa, na hata walioko makanisani ni watu ambao watenda dhambi ambao wamebobea wakiwa wamejifunika mwavuli wa neema. Ndio maana nimesema nimekupa faida za neema kwamba lazima neema ikusaidie kujitenga na dhambi, kuchukia dhambi, ikufanye uwe mpya, ikupelekee uwe mpya, uanze kuyaishi maisha mapya yenye ushuhuda mzuri, na sio kuirudia dhambi tena, kwamba Kristo Yesu afe mara ya pili. Ndio maana Biblia imetuambia pale Yesu Kristo alikufa mara moja tu, aliifia dhambi mara moja na akafufuka, na anamuishia Mungu ili sisi tupate kumuishia Mungu. Lakini unakuta kuna tatizo lililopo ndani ya kanisa, na hili limeletwa na mafundisho manyonge, mafundisho ya watu ambao tunawaita Antinomian Christian. Hawa Antinomian Christian wao wana mtazamo kwamba deni letu lilikwisha kulipwa pale msalabani, kwa hiyo mambo yote yalikwisha. Wewe uendelee kutenda dhambi, uendelee kulewa, nenda kalewe. Wewe ni mzizi, endelea na uzizi, kwa sababu tayari tulikwisha. Hayo ni mafundisho potofu. Hawa ni Antinomian, Antichrist. Maana yake hawa ni watu wanaoenda kinyume na sheria ya Mungu. Antinomian Christian. Maana yake hawa ni Wakristo ambao hawaikubali sheria ya Roho. Hawaikubali na hawataki kuifuata. Waendelee na dhambi, wanafikiri kuna neema nyingine. Hakuna neema nyingine. Yesu Kristo hawezi akafa msalabani kwa mara ya pili. Ndugu msikilizaji, nitarudi nisome maneno kadhaa pale alafu ili tupate kumaliza. Warumi ile 6, bado nipo kwenye ile ile Warumi 6. Warumi 6:15 mpaka ile 23. 15 mpaka ile 23. Anasema lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Mwanadamu mmoja Yesu Kristo, maana yake Mungu katika mwili. Yesu Kristo kimezidi kwa njia ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ndugu msikilizaji, hii ndiyo neema ambayo inatusaidia ili tuweze kustahimili. Mstari ule wa 17 sura ya 6 anasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekewa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyo vitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu, vitoweni viungo vyenu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Na ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayo yatayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwekwa mbali na dhambi, au kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa hiyo watu hawa ambao wamepokea neema ni watu waliotakaswa, hawatakiwi kuirudia tena dhambi. Ndio maana amesema kama wakati ule wa dhambi tulivitoa viungo vyetu kwa ajili ya uchafu, tukatenda mambo machafu, lakini sasa hivi tuvitoe viungo vyetu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watu wawe watakatifu. Kwa hiyo hawa Antinomian Christians ndio ambao wameharibu kanisa. Unakuta kanisani watu ni wazizi, ukikemea dhambi wanasema mbinguni tunaenda kwa neema. Kanisa limeharibika, pamekuwa ni mahali pa vurugu, mahali pa fujo. Ni kwa sababu neema inachezewa. Watu hawajali malipo ambayo ameyafanya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanyika kuwa mwana wa Mungu, katika waraka wa kwanza ile 5 anatuambia huyu mtu anakuwa na nguvu ya kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo hatupewi neema ili tuwe dhaifu, tunapewa neema tuwe majasiri, tuwe na nguvu ya kuweza kuishinda dhambi. Ndugu msikilizaji, katika Ibrania 9:27 ndiyo nasema vile wanadamu watu walivyoandikiwa kufa mara moja, baada ya kifo ni mauti. Nataka nimalize na neno hili na neno lingine nitalisoma pia katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4. Neno hilo la mwisho, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4, ili nipate kumshukuru Mungu kwako wewe msikilizaji ambaye umesikiliza ujumbe huu. Nilikuwa ni jambo la muhimu ambalo nilitamani sana lipate kuwa msingi wa imani kwako na kuanza maisha mapya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Sasa unaona watu wanakuwa makanisani wanasingizia neema neema, kumbe hukumu ya Mungu kwa nyakati hizi ambazo zipo mwishoni itaanza kwanza kwa wale wanaomjua Mungu. Kwa hiyo kwa watu wa Mungu ndipo itakapoanza hukumu. Tutahukumiwa, tulisemaje hizi habari njema? Tulipotosha au hatukupotosha? Tuliishi maisha gani? Haya maisha yalimshuhudia Kristo au tulishuhudia kazi zetu, tulishuhudia tabia zetu, tulishuhudia matakwa yetu? Tulifanya kazi gani? Kwa hiyo hukumu itaanza kwetu, lakini Mwisho wake ni kwa wale wasioitii Injili. Itakuwaje? Ni swali hili, jiulize wewe ambaye bado hujaamini, itakuwaje? Kama ilivyo katika Ufunuo 21 mstari wa 8, anasema waoga, wasioamini, wachawi, wazizi, waabuduo sanamu na wale waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hizi habari zikupe uchungu wa wewe kumkimbilia Yesu. Achana na mambo hayo, achana na elimu ya dunia, achana na falsafa za dini, achana na katiba za dini. Katiba za dini si kwa ajili ya Yesu. Katiba za dini ni kulinda matakwa ya dini, kulinda falsafa ya dini. Lakini hapa nakueleza habari njema. Ukitii leo Injili, na wewe utakuwa miongoni mwao watakaopata haki ya uzima wa milele. Usiharibu neema ya Mungu. Neema ya Mungu haiharibiwi kwa namna hii tunayofanya katika kizazi cha leo. Ni kizazi hiki cha uovu, kizazi kisichoamini, kizazi chenye uoga kuacha mambo yake, kizazi kinachoamini sanamu kuliko kumwamini Mungu aliyeumba. Ndugu msikilizaji, kwa kusema hivyo, ninajua unaweza ukawa unapitia shida, unapitia changamoto ambazo pia hata watumishi tulipitia hizo changamoto. Hatukufika hapa tulipofika kwa sababu tu eti tulifika. Kuna mapito tulipita, lakini tulipompa Yesu maisha, yeye akayatengeneza hayo maisha. Naomba niombe sasa kwa ajili ya wewe msikilizaji na mtazamaji. Kabla sijaomba, ndugu msikilizaji, kama umekwisha kusikia habari hizi kwa uzuri kabisa na unatamani kumpa maisha Yesu Kristo, ninatamani unifuatishe kwa sala hii, au nikuongoze sala hii ya toba. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako mimi mwenye dhambi. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Nimeamini kwamba wewe ni Mungu unayeokoa. Ninaomba unisaidie, maana umesema njooni kwangu enyi nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, ninao mzigo wa dhambi nilizozitenda, ninao mzigo wa kutokuamini Injili, lakini leo nimepata kukuamini wewe Mungu. Ee Bwana Yesu, ninaomba uandike jina langu katika kitabu kile cha uzima na ufute jina langu katika kitabu kile cha hukumu. Ninakushukuru Bwana kwa kuniokoa. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakufuata wewe Kristo uliye Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Basi nitamshukuru Mungu, nitamkuombea. Kama unayo shida yoyote, unaweza ukashika mahali ambapo una shida. Kichwa kinauma, shika kichwa chako. Tumbo lako linauma, Bwana anaenda kufanya muujiza. Mgongo wako unauma, una tatizo lolote, macho yanauma, huoni vizuri, masikio hayasikii, yeye anaponya, anazibua viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Ndizo kazi za Bwana alizokuja kuzileta hapa duniani, na sisi watumishi wa Mungu ametupa mamlaka ya kuweka mikono, na kwa kusema neno mgonjwa anapona. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu wa pekee, uwezaye kuponya, uwezaye kuokoa. Mtazame msikilizaji na mtazamaji. Mungu, ninaomba ukaachilie nguvu yako, uweza na mamlaka. Ninaapisha kila roho za majini na mapepo ambazo zimetawala maisha yake kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ninaapisha zitoke kuanzia sasa. Wewe jini Makata, jini Maimuna, kwa majina yenu, askari wote wa mapepo mliokusanyika na kutesa maisha ya binti huyu, maisha ya baba huyu, maisha ya kijana huyu, maisha ya mama huyu, kwa jina la Yesu Kristo ninawaapisha wewe roho ya udhaifu, roho ya magonjwa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo ikapate kutoweka. Mungu uliye hai, uliye mwema na mwaminifu, kafunike maisha yao sasa, kawape mwanzo mpya. Mungu, kawape hekima yako, wakaanze kuishi maisha mapya, ukiwalinda katika siku zote za maisha yao.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninawaweka mikononi mwako Mungu uliye hai, kwa ulinzi na utakaso. Bwana uliye mwema na mwaminifu, jina lako lipate kuhimidiwa na litukuzwe. Amen. Basi ndugu msikilizaji, kwa majina ninaitwa Hilary Msilu, ni mtumishi wa Mungu, natumika katika kanisa la EAGT Jordan Tembo lililopo katika kijiji cha Mpela, manispaa ya Kahama. Unapofika katika mji wa Kagongwa, ukiuliza mtu yoyote wa bodaboda, ukisema nataka kwenda katika kanisa la EAGT Jordan Tembo kwa mtumishi wa Mungu Msilu, watakuleta pasipo wasiwasi. Mawasiliano yangu, kama unahitaji maombezi, unahitaji ushauri wa kiroho, namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Ni namba ya Voda ni 0766 018 34 7. Nitarudia tena, namba ya Voda ni 0766 018 34 7. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji na msikilizaji.